Amen.
Hakuna kitu.
Amen.
Bwana alianza hii ibada.
Yes.
So hawezi kuanza ibada na kwenda. Anasimama na hapo.
Amen.
Anajua sasa watoto ya jina lako. Ninashuka.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Habari ya nini? Now yale yote tunapitia, yale akina Paulo alikifasi kwa mafuta, yale ya mafuta kwa ishara kwamba kuna ushindi maisha yako. Karanga na chapati. Bwana asifiwe sana. Niliposoma nikasema Bwana nashukuru. Wakati nasoma hii wakati dunia kwamba kama kuna jambo ndani ya maisha yako. Amina. If there is something good inside of you, definitely shetani atakuambia vitu, lakini sisi zaidi ya washindi.
Amen.
Amina.
Amen.
Sisi ni zaidi ya washindi.
Amen.
Na zaidi ya washindi katika Kristo Yesu.
Amen.
Mungu wetu ni mpiga vita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mpiga vita.
Amen.
Ni kweli the Almighty. Almighty God. Mungu mkuu. Bwana asifiwe. Unaelewaje tukisema Mungu mkuu? Hakuna mwenye anatisha.
Hakuna.
Hakuna mwenye anatisha. Yeye ni mkuu peke yake. Kwa hiyo kitu nilikuwa nasoma the other week anasema yeyote ambaye atakaa katika pahali pake pa siri atafunikwa katika uvuli wake. Kule ya Mungu wetu mbinguni, Mungu mkuu. Amen. The Almighty God akikufunika namna hii, nani atakutisha hapa ndani? Lakini itatoka.
Amen.
Nilikuwa nashangaa nani huyo leza? Ya watu tulikuwa naona tukio wanaendelea. Kama si Mungu alisema alianza. Kuna wakati nilikuwa naomba usiku na kianza kukuza mapepo. Na yenye mapepo lazima akonge mlango, ama akonge juu ya roof. King. Nikisikia amekonga king nasema haleluya. Nasikia sasa hapo nimeshinda. Haleluya. Kuna siku niliomba hakukonga baada ya kuwafunga Mungu. Nikawa na wasiwasi sana. Nasema ama Mungu ameniacha. Mbona majeshi wa pande nyingine hajastuka? Unatupa risasi ama bomu. Boom! Unaona amejamaa. Unatupa ya pili ama hakuna. Watu wanapigirika chini. Mbona sipate risasi? Kwa nilikuwa naomba nikiamka saa 9 usiku. Naomba ya ilikuwa nashangaza sana. Nitaja watu hapa naona tu. So nilikuwa namwambia Mungu kwa kuwa na huyo. So akakuja paka wengine wanakuja siwajui, nasema na huyu. Naanza kusema tu na huyu sauti. Nilipomaliza sasa kupeleka watu mbele za Bwana, naanza sasa kupambana na nini? Ni mapepo wa anga. Nasikia king, nasema haleluya. Ati ndipo yangu ni. Na siku niliomba nikapata aongee. So furaha yangu ilikuwa nikiwakuza nisikie. Nilikuwa na watu na tele sana. Naona vitu mbona sikii na watu nje mkalala mkajua mahali hapa kuna anga kuna hapa chenye alikuwa na rule hapa bana alikulia ama angekuwa na bana alikulia.
Amen.
So tusipokanyaga hapa, tukakanyaga tulikuwa sisi kwanza alikuwa ametupanga.
Amen.
Bwana alikuwa so tunakuja sana wale wote walienda chesha. Kila mtu ako na mark kwa mwili yake. Kuna pahali imekufa aita basi makisu na kuna pahali kuna scar. Sema kuna scar.
Nasikia.
Hiyo ni ishara nini? Kuna vita na hakika umetoka kwa vita. Utasema umeshinda namna gani? Na kuna bwana shangaa hii na bwana imejamaa, bwana imejamaa. Kuna wanyama hapo kulikuwa wananyoa. Alianza kuinua hadi kuna pahali wakapita.
Hakuna.
Mnakumbuka tukienda kwa ile mkutano ya pale. Tulienda tukapata hiyo mama, lakini tuna mkutano hapa hapana kama pangi. Najua kijana hawezi kuamka kama kuna kitu kuna mama alikuwa na lazima kama sikio neema ingetosha pastors angetukakane pamoja.
Amen.
Ilikuwa wapi sahi? Unakumbuka ile mkutano vile ilikuwa moto kiasi gani? Kama wangekuwa kama wangehampo aje tushikane pamoja. Kwambia tumekuwa tena nakataa kupitia kwa wachungaji. Hiyo ni kitu na inakataa kupitia nani?
Amen.
Hata si kondo. Ni wachungaji walileta, wachungaji ndio walileta maji. Wachungaji ndio walileta. Walikataa kabisa, walikataa kuja kufanya sema kama Tonui anajaribu kutenga mali. Anakuja kweli kutusaidia kujenga kanisa. Anakuja kweli kutusaidia kujenga kanisa. Kuna kitu Tonui anatafuta. Hakuna kitu nilikuwa natafuta ni mio, nilikuwa nataka kuinua mio kwa nani? Kwa papa, kwa Yesu. Kwa hiyo kitu.
Amen.
Wakorintho ya kwanza, Paul aliongea kwa shuhuda hao wenyewe na kwa ushuhuda sema wakati lesa ya kwa maana kwa mfano naweza kupata neno. Naona hapa Paulo anasema hakika ukiona watu wamebarikiwa Mungu anatarajia mimi na ninyi si baada ya kutoka hapa utakutana na watu. Kuna watu wanatembelea wengine huko nyumbani. Hapa asiongee kuhusu pastors peke yake. Ukitembelea watu na wanataka kuokoka, nataka kumwambia ukweli. Ndio tuwatanganye kama unaona kuna kibaya wanafanya, hakika chenye mfanya hapa ni amen. Utakuwa umesafisha mkono. Na hiyo kitu ni tempting sana. Huwezi kuokoa watu wewe mwenyewe. Huwezi kuokoa watu kwa kuflata people. Huwezi kuokoa watu kwa kufunika watu. Unaona ni watenda dhambi, mwambie hapana, mimi na amani kwa kimoja akasimama akasema, hey, naona hapa watu wame kina mama wame basi pia si wapo. Kwanza ukiona mama ameangalia mzee kwanza kabla hajatoa ushuhuda sana. Mimi nakumbuka na nilikuwa kijana mdogo sana sana. Paul hapa alikataa watumishi ambaye ni mimi na wewe. Amen. Because baada hizo utatembelea watu. Tutatembelea watu nyumbani. Tutaongea pamoja nao. Jana tulienda hii maneno ya chamcham jama wale watoto wale wapendwa. Mlisikia hiyo maneno?
Nenda na Isaia mpaka huku tukapata watu ni wengi. Watu wakiwa wengi tukashangaa hii ni wacha afanye mambo ya kuna tangi ya maji. Nikamwambia Isaia hapana. Ndio tukaenda bwana. Tulipoanza kuongea kuhusu Renoshe, naelewa kule Renoshe, mama mmoja alikataa, anasema ni mama. Ni mama hichi. Akaniuliza, sasa wewe pastor, naitwa nani? Naitwa na niambia, akamwambia naitwa Moses. Asema sasa sio Moses, ni jina ya mtu ambaye hakutaka watu wao wapotee akakupa roho. Unaitwa Moses kila kikali. Kutoka kwa wazungu anaweka yako ndio watu wao waendelee. Nasikia hiyo story. Nikamuuliza mama, anasema umeokoka eh? Mtu akikufa, mtu amepotea, amekufa, amelala na kupotea, ama amelala na amepotea. Asipoitwa hiyo hiyo chini ya huyo mtu amekufa, weko kwa mtoto ya mwingine. Hiyo tutasema amepotea, amekufa. Ilibidi tusimame kabisa. Hata kuna kijana wao mmoja alibogeri yake, kijana fulani. Akamwambia mama, ilibidi tusimame kabisa. Tumeenda kuwakomboa lakini anakataa. Hiyo minyororo ibaki kwa watu. Hii kazi tunafanya, wacha niwaeleze. Itabidi saa ingine usimame hata kama utapata. Itabidi usimame, wacha mchezo. Na wakati unasimama Mungu ako pamoja na wewe. Ukisema ukweli anasimama na wewe. Ukisema uongo anakuacha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilimwambia mama hapana. Nikamuuliza sasa wewe, wale watu ambaye mtu akijinyonga na mwingine, yule ameitiwa atakuja. Unasema nini? Anasema kama kuna mtu amejinyonga na akakufa, kama anaitwa Choi ama Laboso. Wakati nakuja kuitia mtoto, naambia Laboso ingia kwa huyo mtoto, lakini ile tabia ya kujinyonga toka kabisa kwa huyo mtoto.
Uongo.
Ai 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 ai.
Uongo.
Na huyo mama naye kwa kidogo. Hey. Nikafikiria kidogo Nikamuuliza sasa wale wanajinyonga, wale ambao haoi, those who don't marry. Because alikuwa na watu wajaoa. Naambia na wale wajaoa sasa, mbona hamkumwambia roho ya kukataa wanawake itoke? Ni watu. Lakini alikuwa ametobolewa masikio hapa. Yaani sio msichana mdogo kama huyu. Ni mama mzee ametobolewa masikio na anakuja. Ikabidi tusimame kabisa. Naambia mama hapana. Najua kwa nini nilisema hapana. Wakati nilikuwa naenda Pelva siku moja, Bwana akaniambia ukifika Pelva, kanisa ya Pelva, samani. Akaniambia nenda ukatoe kule noshe kwa watu. Najua nilipata hata pastor Kipsachi. Kipsachi alikuwa na gure na kila mtu kwa kanisa alikuwa na gure. Nilikuwa nakumbuka vile Bwana ananiambia na nasikia hata vile sasa nao sikia. Kuna mama moja mzee huko nyuma Magiga ya mama ya watoto. Najua Magiga na bahati yenu labda naenda mbele kidogo. Nyuma kidogo ni Magiga, si ni sawa? Eh? Hiyo ni Magiga tu. Na huyo Magiga alikuwa na kansa ya tumbo. Najua zamani hiyo kulikuwa kuna labda watu waliacha sasa. Now, yule mama mzee sasa ya pale kureneti yake aliitiwa mama ya watu. Huyu mama anaitwa Gladys. Anaitwa Gladys Oma. So huyu Gladys huyo ndio ako na kureneti ya nani? Yule mama ambaye aliteseka. You know huyu Gladys huyu kama kimeteka inge alikuwa na kimetek, alikuwa na inaitwa nini kimete yake kwa? Sasa ile ndogo. Kuna ile kama hiyo kiroboto.
Yeah,
Kiroboto, mete, kiroboto. Kama ngori jani tuoldo. Hacha basi. Kiroboto ile nauma. Sasa huyu mama alikuwa nauma hiyo na sio vitu kirobo. Sikia. Huwezi kuuma na hiyo kitu. Na huyo mama alikuwa anasema silali kwa ajili ya watoto. Imagine ako na watoto wangapi? Kwa kuja kimete goro. Ega kimete so kama kimete. Now huyu mama alikuwa halali sababu ya hawa watoto watatu. Kwa hiyo wacha kimete kwanza. Huyu mtoto mwingine anatapika ni nini? Watoto watatu ambaye si sawa. Na ujue sio watoto wa kupeleka kwa kitanda walali. Wako na mapepo tena. So halali. Unajua watoto walikuwa na mapepo. Halali kabisa hawa watoto. So mama anakaa tu hata grandmother ya watoto sasa. Sasa ngine Gladys, mwaka sasa lao risto kwa wango ndio nasikia kama watoto wamekufa. Anasema hapana, ndio hao tu wanajua na mama aliniambia sijui. Na hawa watoto wakitulia kidogo kimete kinaanza. Kimete kinaanza. And in fact I thank God. Gladys alisema tarehe 1 atawafunga.
Amen.
I thank God for that. Now tulipoenda na Isaia, najua tuliposikia Isaia alisikia kwa redio. Nikamwambia Isaia kunipiga, nikamwambia tafuta hiyo nyumba mpaka tukanyaga. Akatafuta mpaka akapata. Tulipoenda tukatafuta hii mpaka tukapata ile bahati ile magika aliteka huko huko. Na hatukuwa tunajua majina. Lakini wale walikuwa naye juzi walikuwa na majina. Akatoa hiyo jina sasa nikasimamisha memba. Okay. Siku hiyo walisimama kwa pengo ya yule mama ambaye aliteseka. Akatia Mungu. Tuliwacha mama alikuwa anakawacha mpaka akawa. Akaomba msamaha na tukakata hiyo laana. Tukatoa anointing oil tukapaka watoto. Mpaka kila kitu hata huyu Gladys mama tukapaka. You know what happened? Hiyo jioni hiyo walala, nilikuwa ni walilala kabisa. Kuamka ni saa 9, alistuka namna gani? Alichomoka kwa kitanda kama risasi. Saa 9 na watoto watalia. Anagonyo kwa sababu kichwa chake kwa kila kitu. Ama alikuja akaombea watoto wakakufa huko. Dakika moja kwenda kuangalia, oh, na yeye amestuka kwanza, amefikisha kuangalia kibete hakuna. Alikuwa ananiambia pastor inanikula mpaka naenda kutoa nguo zote na pasi. Hata 5 minutes 10 minutes sita kibete hakuli watu wengine. Sema specific. Sema mwa kuona kimete specific. Kimete ambaye ametumwa kwa kazi fulani ama kwa nasema kazi wale kimete walikuwa wametumwa kwa kazi.
Fulani.
Na huyo mama ambaye alikuwa mkora, najua yeye ndiye alipata revelation ya baada ya sisi kuomba, si sasa watoto wakaanza kulala na ukilala hakuna hizo vitu tena.
Alipata
Tulipotoa hiyo story, ilikuwa juzi. Tulipotoa hiyo story, hiyo mama akasema, hiyo kimete ile ilikula hiyo mama ndio ilikuwa nakula huyu sababu huyu ni moja. Alikuwa hatari huyo mama, wacha mnacheza. Aliye connect haraka sana. Ile kimete ilikuwa kwa huyu, ndio ile ilikula nani? Ile mama.
naonyesha. Yes.
Na unajua ni nini? You see now the power of confession. Hiyo nguvu sasa ya kutubu, ya kuungama na kumwambia Mungu unisamehe. Tulipowaendesha namna hiyo, hiyo kimete akawa hana nguvu tena juu ya huyu, lazima watoke sasa.
Amen.
Paul akaambia watu, hii injili hili hatuingie uhubiri ya kutembea. That's why wakati tunahubiri kwa upole kwa watu. Ng'ang'ana na mama. Akaja na akili. Sema kama kuna watu wa
Wengi hata wengine sijui wengine waliingia kwa maji ile.
kuna ngine pia mamaki, kuna ngine alichinyonga.
Yeah.
Nikamuuliza sasa wale walichinyonga mliita watu tena? Ndio kule nikia mlitoa mkaweka hao. Sema tunatoa tukimwambia roho ya kujinyonga aondoke kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Paul hapa akasema kuhubiri kwetu. Na ukienda Bwana alikutuma leo utembelee jirani na unajua makosa ambayo wako nayo. Amina. Go and tell us.
Amen.
You tell them the truth. Yule mama nilimwambia nenda abudu, nenda abudu, na akatulia namna hiyo. Akasema sawa, tutaenda kwa level yetu. Bwana asifiwe. Na Paul pia akaweka bidii, akasema pia kuhusu. Akasema kuna mmoja wenu aliteseka kwa ajili. Kuna mmoja wenu ambaye aliteseka kwa naongea jambo.
Amen.
Don't go eating. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati unaenda kutembelea watu, nenda ukaombe kwa hiyo nyumba. Mambo ya hao kwa kile makimieti na wanyi deposit. Sasa ukianza kukaa kwa ugali ya nyumba, nyumba nyingine ugali na nini, tunarudi tumekuwa wakati tuna Paul aliambia watu na tumesoma mahali pale. Kama pia kuna mtu yote tulitesa miongoni mwetu. Akasema kwanza tulikuwa tukitembea tukijitafutia kama ni viatu, kama ni chakula. Fanya anasema fanya kazi, anahubiri mchana, usiku anafanya labda kibarua kufanya nini? Kutafuta chakula. Lakini chenye anaharibu kazi ya Bwana, mchungaji ambaye kwa kuondoa Kristo mlimbuka na anafanya chakula yako.
Yes.
Hiyo kazi yetu. Na moja, na ukiona mchungaji ameanza na kusema si Christmas New Year inafika. Si I need a new clothes. Kele yes. Tera kabisa. Hiyo ishiko kabisa hiyo new clothes kwa pasta. Lazima ununue new clothes. Lazima hata nivae new clothes kama anataka new clothes nafanya kazi tafuta kibarua. Lakini ukiona tu nataka kurudia hiyo mzigo, karatasi ni sawa. Lakini sio iwe kitu ya kulazimisha watu. Hapana. Hata mimi niko na shamba, niko na kazi, niko na mkono, nitafanya kazi yangu ili injili ya Kristo isiwe mzigo kwa watu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niliwaeleza nikasema sasa tumekuwa wengi. Kisha wema moja. Si hema tunalipa ndugu zangu. Na kwa wale wako naye ni sawa, wala hawana. Kuna shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa wale ambaye hawana pesa ya kutoa ya hiyo sawa kabisa. Na mimi nashukuru moja kwa hekima ambayo tuko nayo kwa mimi. Tuliandika, tunasema tuandike chenye unaweza kutoa. Lakini hatufuati. So and so 30 bob kwa inemu, Cherono 50 bob kwa inemu. Ani chibara chikoba wiki ni skutoni, ani chibaba wiki. So jibiga mpaka bisochi magai kasile. Ni chebo to ya wiki ingine chalipa na ingine. Joel alitoa 500. Okay, bishi ne alitoa 500 tupige nini? Hiyo style ndio kabisa. Amen. Kama tumejitolea kukaa mahali hapa na nataka kulipa hiyo mawe. Takaa nikiwa peke yangu niseme wacha nitoe. Najua ukiuliza Mungu atajua ina ngapi nafanya. Na Mungu atakusababisha utoe chenye na cover. Naambia Mungu nikumbuka, kukumbuka kwa kufungulia njia mzuri.
Amen.
Anaweza kwa. Hadi sasa wakati nilikuwa nafanya harambee, nilikuwa nataka watu. Nikaita watu changu kuangalia kitu. Watu wakakuja. So kuna mtu alitaka kutaja jina, aliniambia sasa tutasema ngapi? Kwa harambee nasema oh ngapi? 5000. Piga yako pengine hata inasabia sema 1 2 3 na 1000 moja. Ikifika 5 5 say hey. Nikamwambia watu hapa ile mlikuwa umepanga kulete, shika namna hii, weka kwa box and that is all.
Amen.
Weka kwa, hakuna kutangaza ati nani kutangaza kwa kumaanisha. Sema hakuna harambee. Sisi wenyewe tutajenga, tukitaka kujenga kanisa wenyewe tutatoa. Tuko na pesa.
Yes.
Tuko na pesa.
Yes.
Si baraka tuko naye.
Yes.
Nataka kupeana baraka kwa ukulima. Bwana asifiwe sana. So Paul alikuwa anatoa shuhuda akasema, wakati tulikuwa miongoni na mtu analalamika kutu yangu nimemwombea kaitisha pesa yake.
Amen.
Mwingine ya jamii kama kuna mali nitakupatia damu. So Paul alikuwa anauliza akasema, sasa tangu tuje kuhubiri injili yake. Inatakikana injili ya Kristo iwe pure. Bwana asifiwe. Amina. Pahali shetani anapenda ni pahali kuna mapendeleo na wale ambao wana wengine kwa kanisa. Kanakuja kukaa. Aje mtoto huyu dada akuja akae hapa, hapa kuna. Kanakuja kukaa hapa. Unaona vile vile programa anamwangalia. Hata huwezi kumwambia. Yaani kuna size unaonyesha. Mpaka mtu anajua alikuwa amekanyaga the wrong place. Bwana asifiwe.
Amen.
Na saa hiyo malaika ya huyu amekaa hapa na yangu mbele ya Bwana. Akisikia chenye na na mazungumzo. Na report mbele ya Bwana. Najua shida ndio hii. Kama huwezi kwenda Bwana asifiwe. So wakati na malaika ya kila moja report kila. Bwana nimejaribu kukaa hapa nikamwambia hata kuna kusema wengine wale wanapewa acha hapa. Lakini kuna ile unasema mpaka Mungu ammapishe. Peleka tu kama anazunguka jeshi hapa na kwa watu wanashangaa hajui ameenda wapi. Maana nataka kusema neno na Anasema no did we sorry for men.
Amen. Amen.
Kama tulikuwa unanisikia? Paul alisema kwa wanadamu.
Amen.
Because kama kuna tunataka Kristo ya mwanadamu. No did we for men either for me when we might have made demand. Najua Paul alikuwa anajua kuna haki ya apostle. Lakini aliweka kando hiyo. Hakuweka kando sema I'm an apostle. I have the right to report for you. Lakini aliacha hiyo. Kumbuka huyu jamaa Mungu alipotwanga akaweka hiyo kunyenyekesha alikuwa anajua kuna haki yangu kama, lakini hata hiyo niliweka kando.
Amen.
Kwa mchungaji kama nani? Kwa maliza kaingia tukawaka na mama watu kula sana ilikuwa moja.
Yes.
Chakula ilikuwa moja.
Yeah.
Mtu alishangaa sana. Akawaeleza watu walini kwa. Sisi tumesema imepikwa maharagwe na mnakula. Yenye mnaona mimi nafanya, fanyeni. Fanyeni katika chakula iwe moja.
Amen.
Iwe moja. Najua nimewekea mbili tu sababu nini? Unataka kusema mbona nimewekea mbili? Eh? Saba, but we were gentle among you just as a nursing mother. Kitu kimoja. Hata nikipata nimekosea. Sema gentleman. Sema gentleman. Najua kale gentleman anaita nani? Gentleman. Najua kuna na si rahisi kutoa hasira. Bwana, neema ya Bwana. Naona mtu anafanya kitu. Nataka kujua cha Mungu. Wakati Yesu alitoa kiboko na kuchapa watu, pia utaweza kuwa na roho ambayo kuna ile kuka ile kai kataza ya kuchapa. The duty of beating must be there, lakini sio lazima uwe na hasira. Now, ukipata mtoto leo, tumekuja kwa mkutano. Jana vile nimewaeleza ulitengeza mboga ya kutosha saba jana na saba jioni. Ukipata mtoto amekula, ametumia hiyo mboga, alafu wewe utafute hiyo. Ukiona hakuna kitu kwa sufuria, si temperature inaenda juu. Simama kwanza mpaka temperature kuje chini. Ikiwa chini ita mtoto autie kiboko. Hautakuwa unapata anafanya na hasira. Bwana asifiwe sana. Hii kufanya hasira ni makosa.
Amen.
Utaanza kumwaga macho. Najua kuna mama akikasirika anapiga mtoto kama yaani buruburu la kwetu ile. Yaani buruburu la kwetu mpaka uone sasa anachapa wapi? Ndio kiona ndio bori. Yaani anakonga. Temperature irudi chini. Ambia sasa na tena ueleze mimi nakuchapa kwa sababu nilisema mtumie mboga ukasema mwangu nitakusamehe nitakuchapa. Nachapa viboko tatu. Alafu naambia sasa kimbia kwa duka kwa uchachapa na hasira. Amen. So ukinikosea leo nitakuita. Jana nimekuona tu nakwambia enda ujue sasa nimepoesha temperature nitakuita tena. Amina. Nitakuita tena nije nikwambie maneno. At the same time lazima nitaelewana hiyo kabisa katika jina la Yesu. Lazima tuambie. Sababu kama ni makosa nisiposema nani atasema? Atasema. Lazima niseme. Bwana asifiwe. Kama nikipata wale wa Isa kuja kuangalia mama alichinja kuku. Mzee kurudi akafika amechinja ile chogoo kubwa. Akaanza kuchapa mama. Ndio akiendelea kuchapa mama naona ile chogoo kubwa inapita hapo nje. Kuna sore mama kwa ndio kwa kwa bara na kai kisoyo. That is why kufanya kitu na hasira unafanya makosa.
Yes.
Utafanya makosa. But as you were gentle among you just as so affectionately longing for you, you were well pleased to impart to you not only the gospel but also kumbe ukiwa umeokoka nafunza neno watu neno la unaweka Kristo ndani ya maisha yao. Na ukiwa mtu mzuri unaweka pia watu, unawekelea neno na unawekelea karakta yako. Najua kuna mhubiri atakuwekelea Kristo lakini anakataa karakta yake. Kuna sio kuhubiri lakini tabia yake si neno ambayo unaachinana na ni mtu akipokea neno. Pia neno nataka kichungu, sitaki kichungu, chunga watu wataweka kichungu. Nataka neno ya Bwana ifike, lakini karakta. Na inawezekana kuwa karakta yako ni mzuri na injili na pia ni mbaya. Na tisa nimesema, for you remember brethren, labor and toil, for laboring night and day that we might partake. Amen. Vile Mungu atakuinua wewe mchungaji, twende pale ukitarajia sasa watu wakuletee chapati, karanga kila. That is why ukisikia Bwana asifiwe sana. Si mzuri, amen. Si mzuri kama wewe ni mtu unafanya. That is why anasema wakati mimi nafanya house to house chakula kwa nyumba ya watu. I don't eat in houses. Mimi sikuli kwa nyumba ya watu. Natembea tu. Kuna moja wakati ilikuwa 20 years ago. Karabu oh, huyo mzee tukifika kwa anasema kwa nyumba ya mzee huwezi kutoka. So kuna watu ukitoroka bure na huyu tutakuwa hapo unapo. So tulikuwa tukifika tu every Monday. Nasema hata kubali kuomba, round five. Pana tokea mna yangu sasa. Najua ukifika kwa nyumba nyingine hakuna chakula. Sasa unajua baada ya kula hapa na kukosa hapa. Baada ya wewe kwenda wakutakuja kwa alipitia kwangu nikakuja anasema ah tuko na next week huyu hata kubali muingie because hakuna. Naona shida ya chakula. Huyu dada hajakubali muingie kwake. Because baada ya wewe kwenda anakuja kuongea chai na chakula. Anasema oh hai chai kwa chapati kwangu watu na hata Mungu hatupo na sasa umekula hivyo. Next week mtarudi tena. Unajua kuna watu mahali mlipata chapati mnaanzia ibada hapa tena. Unapewa tena nini? Kitu tofauti. Mara mnashiba. Huku tena labda hawana tena. Ama mpate patu wale wametengeneza uji tu yake. Amen. Ukifika basi umekula chapati huku kama tumeshiba sasa nini tunakuja kule next time. Nataka kuweka. Na wewe kuna haki ya kukata sababu chapati huwezi kufunika na uji. Chapati kama ametangulia taweza kuweka na hizo sio sana.
Amen.
So hii mambo ya wakati tuna ya watu nyinyi mtafanya. Tusikia hapo bila sema hatupete shida tembea tofauti. Wale walikuwa nakula wanashiba tembea house bila kukula. Na sifuru watu kuhusu amen. Lakini nyinyi ambao mnataka kufanya kazi ya Bwana, viongozi na tena hiyo. Utaweza kuja kukula kwako wakati mama kuna kitu kuna kitu naingia. Wakati napeleka ipika chai na sababu kitu. Tunaleta chai na kunywa naenda. Ni wakati you are witnesses and God also how devotedly just blameless if are among you be. So Kama kwa kikale hiyo 10 yake kwa utukufu wa haki bila kulaumiwa au kulaumiwa wenye walikuwa wanafanya. Bwana asifiwe sana. Na wachungaji wengine walienda kwa nyumba akawekewa chai. Eh? Bwana mnanyama. Akawekewa chai.
Mm.
Dada sinakuta najua hiyo maongeo ya kikale. Wake wake kailaji. Najua au dada akatoka kidogo akasema labda nikirudi kwa haraka wana. Akapata wamelala kwa viti.
Yemi.
Wote?
Yemi.
Ila kuruja ingejoro.
Yemi. Yemi.
Na hiyo sipigi story. Najua hiyo dada ilipita, acha niambie kanisani. I'm talking of something that is wrong. Enda ukalale kwako. Enda kama umeshiba chai, twende ulale kwako. I like ile Paul lazima niwaambie. Man, ni sawa na hii mambo ya kukaa kaa ukipata ni usiku. Oh, to wao hivyo ndio ndio ndio. Hello ruji ndio na ni rugoni. Ile mambo ya kulala kwa nyumba nimeambia waacheni hiyo ujinga. Amen. Time, si unaona time. Yeah, kabla hajafika late, amuka na uende kwenu. Eto kiyogo ng'o. Wewe gabi unalala kwa nyumba ya watu namna gani? Bwana asifiwe sana. Unalala kwa hiyo mambo ya kulala kwa nyumba ya watu wachana na. Hiyo ni tabia. Enda kwako. Na watu wengine wako na kitanda moja tu, ama mattress moja ya watoto. Korea na nyirije mo sije kwa tu jibo mwenyewe siku moja. Sasa utalala wapi? Utaipisha watu. And you know next time watu wakikuona watakuepa. Watu watakuepa. Ulipia torgo yaige torgo hivi. Unapata kila anasema, "Kwa mio pale sasa, kwa sababu kaika kile to." So ukianza kuwa mjinga utafukuza kama muongozi. So kile kile uko tano. So ile kalale na naruga la na ndege. Itabidi uende. Bwana asifiwe sana. Oh, blameless behave ourselves among you, blameless like that. Unakaa na watu bila watu kusema ah, huyu jamaa. Ukifika kwa nyumba za watu kama ametoa chai kwa meza, wekewa tu kikombe moja inatosha. Lakini oh, kama kunywa kikombe moja kwa chakula chai, hiyo chai ilikuwa yako. Umepata chai imepikwa. Ilipikwa kama ulikuwa umeingia. Walikuwa wanajua utakuwa hapo.
Amen.
Ukipata kuna ugali kwa meza, wakisukuma wewe kabisa kula kula kula. Angalia kuna watu wangapi? 1 2 tulikuwa na naangalia ugali. Na umeenda na watu wako moja, wewe na mwingine. Mwambie okay sasa kama uko sawa. Sema hapana, hatuwezi kula hii. Fanywa siku moja. Katoa zegeti nikamwambia sawa mimi nakata yangu, jana yangu na mwingine. Mboga hapana pa mjini. Hapana, tumekata yetu. So vijana walikuwa nakula wakiona vile mimi nakula nikiweka kwa mdomo weka hapa. Ukileta ujinga sitatembea pamoja na wewe. Because mtaharibu ministry. I'm telling you people. Mtaharibu ministry. Amen.
Amen.
Now, kama umesema ni house to house leo, si hata mzigo kula, unataka kula jioni. Utakula jioni mkirudi. Na ukija kukosa, si wewe una chakula nyumbani ni sawa. Utalala mwambie Mungu asante nimefanya kazi yako, niko na njaa. Bwana asifiwe. Utalala usingizi nasikia ngongo mimi wagoi. Lesebe. Makutano. Yes, habari ya wewe mzuri. Kuna chakula niona itari. Kuna wengine walisema watakachika kuku. Lakini mtu watu wawili walikuja. Ngasa nigase. Oh, kakoko wewe niko wewe ni kata. Komena ile this is going to be the chicken. Si hapa itakuwa chicken. Nini imeleta hiyo chicken? Hiyo manners ulikuwa naye during daytime. Amen. 11 anasema as you hebu nataka mtu asome kwa 10 mpaka 12 yake kwa. You are witnesses and God also how devotedly just blamelessly among you. Amen. As you know how we exhorted and comforted and charged every one of you as a father does children. Kuna haki ya kucharge watu. Kuna haki kwa watu, kuna haki ya kumwambia mtu uendelee na mimi haiko. That is charging. Because hata wewe uko na ndoa sawa. Kama unampenda mtoto atatia hii kiboko. Mimi nikiwapenda watawapitia kiboko ya maneno strict kabisa. Amen. Nashukuru my pastor jana tangu Ellis. Nienda sasa mrembo yangu ndio. Nienda sasa hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Kufika Sajangwan kuna watu walitahiri watu toto December. Wacha hata kuja kupeana kwenda kutahiri huko. Before I log nende. So that means go right. Nende bora rudi. Imagine anafanya hizo vitu the whole month ikiisha. Jana sasa alikuwa kanisani. Kapewa nafasi akasema nataka niongoze kwa toba kwa waka. Waka. The Lord bless you my church. Aliwaka kweli kweli. Amen.
Amen.
Yaani kama mzee alikuwa anataka watoto wa heri, mwambie sasa papa amepata ukafanya. Sasa kupeleka kwa jirani, ni mambo yao wanapeleka huko.
Yes.
Lakini umekubali, imagine to an extent. Kwetu ya kikali kwa hapa. Labda nakuja kusema ya kwanza niongoze kwa toba. Basi ile aliona maisha. Amesema I must judge you. Lazima nisimame kusema hapana kwa hiyo. Na ukisema hapana, Kristo anasimama pamoja na wewe.
Amen.
Kristo atasimama na atakuongezea mafuta. Na utasonga kabisa.
Amen.
Kama kondoo, kama watoto umeletewa, hujaweza kuchunga, Mungu atakuongezea saa ngapi? Amen. So kuna watu za Japan walienda wakatahiri watoto kikale. Hata kuna wengine hawajarudi. Kuna wengine hawajarudi. Maybe Pastor, tutaomba Mungu atuongoze siku ile moja, kuna moja brown. Akirudi nataka uende huko tena. Sio uende hapo. Nikienda atasema baba amekuja kuna nataka uende. Aenda akonge kwanza, alafu nitatembelea pia. Kuna wengine hajakuja. Na you know I don't listen. No, you know kudharau Mungu what it means. Inamaanisha nini kumdharau Bwana? Ukisema nataka mtoto wangu atahiri kwa ale, natoa kwa kanisa nalete pale. Hapo sasa ni kudharau Mungu life direct. Chunguza huyo mtoto ataenda. Chunguza hiyo maisha ya mtoto. Hata kama alikuwa mtoto mzuri kwa shule. Amen. Baada ya kutoka kutaenda na yaka chebu. Mungu ataweza kuponya mwipa ndani. Sita tu. Umeona mara mingi yote ambaye anadharau Mungu utaonana naye. Dharau Bwana utaona Yesu. Nataka tusome kwa ikali 10 peke yake tumemaliza kujibu. Mtu ataweza kupata kwa ikali 10 hapo anamaliza.
Obaorinik okwek akobo okwek en tililindo makitinye kiy kowongunenek kou ye ongen ele kikindoite chi age tugul kou kwanda iwo ak
Sio wendate nyolu tuliitiwa ufalme na huwezi kwenda kwa ufalme wa mtu, huwezi kuanza kaenda kufuata ma kingdom of so Paul alisema tukiwa mbele yenu kufuata ya mwenye alikuwa mbele ni nani? Amen. Mwisho 10 maneno.
Amwochini yekiotyach ng'olyo kasenech noton ng'olyotab kiotach ako kou noton ane.
Amen. Soma kwa Bwana asifiwe. Amen. Hapo iko na maneno eh. Kuna kitu nilipata mimi mwenyewe na kitu Bwana amesema. Ni something hidden ndani. Kuna kitu nimepata. Umesikia hiyo somo vizuri. Hiyo somo vizuri. For this reason we also thank God with us when you receive the word of God which heard from us. We welcome it not as the word of men but the word of God. Also reflecting what you what hiyo neboisien okwek choni kokole ne? Amen. Ng'oliot neboisien okwek choni. Neno ambaye inafanya kazi ndani yenu nyinyi mwaminio. Eh? Kazi wale ne. Kurudia kwa Kiswahili hapo mwisho peke yake. Hapo peke yake hata ukisoma 13. Hebu sikizeni 13, sikia 13. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Now, wakati tunahubiri, wakati tumekutana na mtu kasomea neno la Bwana. Kaambia dada, wakati nilikuwa nakuja leo, walimu wangu walikuwa nasoma neno tukija barabara. Walikuwa nasoma neno picha. Walikuwa nasoma neno tukija. Now, anaambia Paul akaambia watu, ulisikia neno kutoka kwetu, hamkusikia neno kama kwa wanadamu, lakini ulisikia neno kwamba imetoka kwa nani? Mungu, ambaye hakika kweli Bwana asifiwe.
Amen.
Na mlipofanya namna hiyo, hiyo neno ikafanya kazi ndani yenu ya kuwabadilisha. Neno kuwa effective kwa maisha ya watu, kwamba imebadilisha kuwaza kwake, kuwaza kwa watu, neno wa watu, sasa. Amen. Paul alisema nashukuru Bwana kwa yale kwa kuwa neno ambayo tuliacha. Amen. Nimesema tu. Chenye tunahubiri hapa kila siku tangu tuanze hii ibada. Amen. Kwa kuwa tunaihubiri kweli ya neno la Bwana. Mko na ushuhuda, tumewabadilisha. Mko na ushuhuda. Tumewabadilisha.
Yes.
Now, neno ikitoka kwa Bwana na watu wapokee wakijua litatoka kwa Kristo. Hiyo neno imeingia itambadilisha. Siri ya neno hii tunahubiri kila siku. Amina. Ni kuingia ndani yako, upokee ukijua ukitoka kwa Kristo.
Amen.
Ukikubali imetoka kwa Kristo, imeingia ndani yako, itakubadilisha.
Amen.
Na hakuna kitu kingine na kubadilisha. That is why psychologists wanaongea mambo ya mambo mengi ya hii akili ya dunia. Wanaona wanaongea mambo mengi like the end of the day, wanakuwa hakuna. Kwa hiyo neno wanaongea ni akili. Lakini mkipokea neno ambayo ni akili ya Kristo Yesu, kuna uwezo ya kukubali. Amina. Iko na uwezo. That is why hii hapa iko kabisa. Someni neno la Bwana. Utapata suluhu. Ipa ukimwambia Roho wa Bwana niongoze pale pa kusoma. Ukisoma utasikia inakuongelesha. Bwana asifiwe sana. Na hiyo kitu Amina.
Amen.
That's why neno ambaye imekoroka ndani ya moyo wangu ni ya ndani itatoka kwa kichwa ingie kwa zenu na itawabadilisha. Amen. Najua kichwa haibadiliki. Wala sio mediti kwa neno la. Amen.
Amen.
Ukiona mchungaji ambaye anahubiri, hata sio mchungaji peke yake, mwimbaji hapa anaimba kwa kichwa yake, haitaleta tofauti. Kuna wimbo ukiimba inaingia ndani ya mioyo za watu na inabadilisha watu.
Yes.
Kama hiyo nasema karibu Yesu karibu. Hiyo wimbo ikisema tena ikiweka statement Yesu hiyo maanisha nasikia kuna kitu inanikonga ndani. Yeah? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo wimbo iko na maneno. That worship song hiyo. Karibu Yesu karibu. Ukisikia karibu Yesu utasikia inakonga ting. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimwambia tuimbe hiyo kabisa, tuimbe kabisa. Nina
Amen. Amen.
bali tulikia siku sana. Amen. Kapitia. Umesikia? Tukapitia tukaomba. Baada ya kumaliza kuomba kasikia hapa lazima nitumie anointing oil kwa room ambayo iko hapa. Kawa siwezi kuingia kwa bedroom. Nikatoka anointing oil nikatupa kwa room. Nikamwambia bedroom nikamwambia nini? Nikatumia anointing oil nikatupa pale. Alafu nikamwaga around here. Hallelujah.
Amen.
Nikamwambia hiyo ni bedroom. Nikatuma mmoja wangu wa wasichana nikamwambia chukua hii fungua hiyo bedroom kwa oil namna hii. Akafungua na akaingia ndani. Akaingia ndani akaanza kutoa anointing oil akaweka kwa kichwa ya kitanda. Yaani kitu ilitupa yeye, alitoka kama risasi mpaka sitting room. Akisha reverse namna hii.
Hayo na kitu. Mpaka juu ya meza bana. Jamaa alitupa kutoka ndani mpaka akaja akalala, akaingia akakaa juu ya meza kama hii.
Pesa. Hakuna mtu ndani.
Hakuna, kulikuwa kuna mtu ndani. Tena alitoka kama risasi, ilikuwa imefunikwa hapo na nini?
Na umezifuta.
Na kitambaa. Aling'oa hiyo kitambaa, alikuja kalalia hapa chini. Nikaona nikasema ama nikituma mwingine. Nikamwambia mwingine, wewe chukua hii anointing oil ingia huko. Akaenda akatupa namna hii. Akaenda akatoa anointing oil. Kurudi akambia baba si mchezo, na akaanza kucheka. Nikasema pass. Kuna kitu, kuna siku wakati tulikuwa akina Sharon na akina tulikuwa nafanya house to house. Nikasahau hiyo kitu. Bwana akaniambia ukikutana na hao watoto wako unataka kuingia sasa kwa house to house. Akaniambia funika hawa wanadamu ya Yesu kila moja. Sababu pahali wanakanyaga kuna mitego ya shetani. Kuna mitego shetani ameweka. Nikasahau hiyo leo. Haiko leo ilikuwa. Mungu ni mwema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni mwema, lakini Mungu ako pamoja. Thank you, may the Lord bless you. Bwana asifiwe sana. Neno ya Bwana ikija ndani ya moyo wa kila mtu mchunga tunaweza.
Amen.
Neno la Bwana sio neno la wanadamu. Amen.
Amen.
Sio akili ya wanadamu, akili ya Bwana ikiingia ndani ya maisha yako inafanya kazi.
Amen.
Thank you, Pigie Yesu makofi.